Siku ya leo kumepambazuka na habari ambazo sio nzuri kuhusiana na mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dansi nchini Tanzania, Boniface Kikumbi maarufu kama Mzee King Kiki. So hopefully utakuwa umekutana na posti mbalimbali ambazo zikizungumzia kuhusiana na kifo cha marehemu Mzee King Kiki. Sasa chanzo halisi cha kifo cha marehemu Mzee King Kiki hiki hapa, ambapo imefanyika moja kati ya interview ambaye mtoto wake anazungumza, anafunguka kwamba ilikuwaje na mzee wake ameugua kwa muda gani.
Halo?
Halo.
Naam, Jose.
Yes.
Naam, mimi naitwa Maulid Kitenge hapa kutoka Wasafi
Yeah.
na uko live wanakusikiliza wasikilizaji wetu moja kwa moja. Kwanza poleni na msiba wa mzee.
Asante sana, asante sana Maulid, asante sana.
Ndio bwana, tuko pamoja katika hili. Na mzee amefariki saa ngapi?
Nashukuru sana. Mzee alifariki usiku wa kuamkia leo, ilikuwa saa 7:10 ambapo tulikuwa nyumbani, mimi na of course na mama na mdogo wangu Jessica yule na baadhi ya ndugu fulani.
Saa 7:10. Ndio.
Sasa tulijaribu kumlisha chakula, ikawa ngumu yeye kula. Then baada ya hapo hali ikabadilika ghafla tu. Baada ya kubadilika ghafla,
Manake kabla alikuwa amelazwa pale Muhimbili, alitoka tena akarudi nyumbani.
yes, alikuwa Muhimbili kwa wiki mbili, takriban wiki mbili, alafu tukaomba ridhaa ruhusa kutoka hospitali kwa sisi kumhudumia kurudi nyumbani.
Ndio. Kuja nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa juu siku tatu zilizopita ndio tulimtoa kutoka hospitali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio leo akazidiwa, ndo hayo Mungu amemchukua, hatunaye tena.
Bwana, zaidi nini alikuwa anasumbuliwa mzee King Kiki?
Mzee nadhani wengi wanajua, ana miaka kama 5 hivi 6 alikuwa anaugua.
Ndio.
Mara ya kwanza alifanyiwa operation ya pingili za baba za mgongo hapa shingoni. Na baada ya hapo tukampeleka India, na nilikuwa naye mimi mwenyewe, tulikaa almost mwezi mmoja huko.
Ndio.
Wakaja akamwekea pampu moja kumsaidia, sababu alikuwa kama ameparalyze miguu na mikono, ilikuwa haifanyi kazi baada ya ile operation.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kurudi hapa, kwa hiyo tumekaa ni mazoezi na dawa zingine, then ikaja akawa amedhoofika kidogo hivi karibuni.
Ndio.
So tulipomrudisha hospitali wakafanya check up, ndio kija kuonekana pia tezi dume pia imerudi tena, sababu alikuwa mara ya kwanza alifanyia operation, kwa hiyo imerudi tena mara ya pili, alafu ikawa imeongezea pia kuwa na kansa ya ini.
Ndio. Aya, da.
Kwa kansa ya ini, kwa hiyo ndio hivyo mara mwisho imetokea kwamba ini ilikuwa imeshaathirika na kansa.
Ndio. Ndio nafahamu. Na umri wake amefariki akiwa na miaka mingapi?
Mzee amefariki akiwa na miaka 77. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, siku ya mwaka mpya anafikisha miaka 78. Lakini sasa ndio hivyo tena.
Ndio hivyo.
Kwa amefariki na miaka 77.
Ndio. Sasa ndio taratibu zikoje sasa na msiba utakuwa wapi?
Yeah. Msiba utakuwa nyumbani kwake ambao ni kwetu hapa Mtoni kwa Azizi Ali.
Mtoni kwa Azizi Ali.
Pale kwenye roundabout kama unaelekea Temeke mwisho, mwanzo mwanzo tu upande wa kulia hapa.
Ndio. Ukifika tu pale hapapotezi pale.
Ndio msiba. Hapa Kotezi, hapa Kotezi.
Na mtazika hapa hapa au mnafanyeje?
Tutazika hapa hapa tu, tunajaribu kukimbizana kama tukipata nafasi pale Kinondoni au tukipata msaada kutusaidia tupate nafasi ya Kinondoni itakuwa ni vizuri zaidi kwa sisi familia.
Ndio. Ndio. Ndio familia.
Lakini tumeamua tutamzika Kinondoni, na kama mambo yakienda vizuri basi Jumatatu tutamhifadhi mzee pale Kinondoni.
Sawa.
Yeah.
Basi bwana, poleni sana bwana, poleni sana kama familia, na sisi tuko pamoja na nyinyi bwana katika kipindi hiki kigumu mnachopitia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Maulid, nashukuru sana.
Una wito wowote pengine?
Kwa kweli sijui niongee kitu gani.
Ndio.
Ni majonzi kwa familia.
Ndio. Ndio.
Ni naomba tu ndugu zangu wa Tanzania tuombeane.
Ndio.
Basi hivyo tu, sina mengi ya kuongea Maulid.
Basi bwana, poleni sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Well, so hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa mtoto wa marehemu Mzee King Kiki. Sasa kama ulikuwa humfahamu Mzee King Kiki, atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika mziki wa dance Tanzania. Kwa miaka mingi ameburudisha, amefundisha na kuelimisha jamii kupitia katika nyimbo zake. Enzi za uhai wake Mzee King Kiki alitamba kwa kibao mbalimbali ikiwemo Kitambaa Cheupe. Of course ni moja kati ya nyimbo ambaye pia ukienda katika sehemu hizi za starehe, lakini pia kwenye maharusi, ni moja kati ya nyimbo pendwa kweli. Tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.